J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi binafsi sijaona, binafsi naongea ukweli, labda kwa upande wako utanikumbusha, sababu umenizidi katika kila eneo, umri, lakini pia hata karia ya uandishi wa habari. Hili jambo labda limeleta picha gani kwenye nchi yetu, marefali wanatoka nje ya nchi? Labda kwa upande wako una lipi?
Ni maamuzi tu ya mtu kuamua kuchukulia hii hali, aichukulie kwenye upande wa negative ama wa positive. Umeelewa vizuri? Yaani kwamba akiamua achukulie kama ni shida, ukaibeba shida, ukazitengeneza shida, ajenda yako ukileta mbele za watu kuwa kutumia waamuzi kutoka Misri kwenye ligi yetu ni shida. Kwa kuwa ajenda umeshaziandaa za kishida shida, itaonekana ni shida. Lakini ukiamua uchukulie hiki kitu kumbe ni advantage na ukuaji wa mpira wetu, tafsiri yake ni kwamba ni echo, kitu kizuri. Kwa ni wewe tu unataka uchukulie kwenye engo gani? Okay, mimi niichukulie kwenye udhaifu kwamba imewavua nguo waamuzi wote wa Tanzania, kwamba kumbe waamuzi wa Tanzania bila Arajiga hakuna waamuzi. Wameitwa hao waamuzi kwa sababu Arajiga yupo kwenye kozi za CHAN, hana nafasi ya kuchezesha huu mchezo wa dabi, hayuko nchini. Manake anahitajika mtu mwenye bora quality either inayofanana na Arajiga ama anayemzidi. Hakuna, hatuhitaji mwamuzi ambaye anapungua au anayekaribia, no, anayelingana au anayemzidi Arajiga. Sasa kwa nchi yetu kumpata mwamuzi anayelingana ubora wake na Arajiga kwa sasa hakuna. Anayemzidi ndo hakuna kabisa. Ilikuwa ni lazima twende nje kuliko kuleta waamuzi ambao tumewaona wakifungiwa, wakitupa shida, wametuharibia msimu, ili tuwatafutie sababu ya kuwatukana tu na kuwalaumu hapo kesho. Kwa hiyo sasa imewavua nguo waamuzi wote kwamba hawana kitu. Yaani darasani wakati Arajiga anasoma darasani, ana solve paper vizuri, anakesha, wao walikuwa wanachezea madawati. Ndio tafsiri yake. Hadi wameenda kuwazimu waamuzi wengine waje watusaidie hili janga. Hiyo nimechukulia kwenye udhaifu na ichukulia kwenye advantage. Aha. Kumbe tunaaminishwa kwenye ardhi yetu hakuna Mtanzania ambaye yupo hai hana vinasaba aidha Yanga ama Simba. Kama hakuna huyo mtu, hawa waamuzi ni kina nani? Wanaweza wakafata professional zao, lakini bado wana mahaba yao. Wanaweza wakafata professional yao wakasahau mahaba, lakini kumbe wakajisahau tu, wakatamani kumuona siku hiyo Mukwala afunge goli ashangilia, akamwachia kwenye offside. Imewaleta waamuzi kutoka nje, sio kwa sababu hiyo. Sasa naichukulia kwenye faida nzuri kwamba kumbe wamekuja wale waamuzi kwa faida ya kwamba kuondoa hivi vinasaba vya Simba na Yanga kwa waamuzi wetu. Ndio maana hata wao Misri dabi yao ikipigwa ya Cairo Derby, Zamalek dhidi ya Al Ahly, na msimu huu hii ya pili imeahirishwa na ile ya kwanza iliingia kwenye michongo kwa sababu ya viongozi wa Ahly na viongozi wa Zamalek pia wanaamini ukizaliwa Misri lazima utakuwa Ahly au Zamalek, hauwezi ukawa Pyramids. Yaani sasa Tanzania uwe Azam. Kwa sasa huenda vijana ndo wanakuja, lakini kwa historia. Kwa sasa historia ya Misri ni lazima uwe Ahly au Zamalek. Wakikutana wao ndo hichi ambacho tukikutana nacho sisi tukiwaona wakikutana Simba na Yanga. Wakaona sasa kumbe ya nini? Tunahitaji waamuzi kutoka nje ya bara la Afrika kabisa. Ndio maana mara kadha waamuzi wakienda kuchezesha ligi ya Misri, wanaotoka nje ya Misri hawatoki Afrika, wanatoka nje. Sio kwa sababu waamuzi wa Misri ni wabovu, ni kwa sababu waamuzi wa Misri na wenyewe wanaishi kwenye kasumba ya Ahly na Zamalek, ambayo sisi kwenye dabi yetu haitupi athari yoyote. Hatujai kuona urafiki wa dhati wa Ahly labda na Yanga au Ahly na Simba au Zamalek na Simba au Zamalek na Yanga, kwamba okay, huyu mwamuzi si tunamjua ana uahali Ahly, kwamba kwa kuwa ana uahali huyu mwamuzi basi Ahly ni rafiki yake Simba, aje huko ambebe Simba. Sijawahi kuona urafiki wa Ahly na Simba wa karibu, kwamba ifikia hatua hata huyu mwamuzi alete disaster kwetu. Kwa mimi naona ni pia upande wa pili ni hatua nzuri, lakini Chris, tuulizane, hawa waamuzi wetu wa Bongo ukikaa nao chini chemba bila maiki, mnapiga story au mnakunywa vinywaji vyenu au burudani zenu mnapata, wanawaambia, wanakunongoneza kabisa, Hivi unajua hivi sasa nimechezesha mechi kadhaa za ligi kuu na kila mechi moja natakiwa nilipwe labda 300,000, lakini sijalipwa hadi sasa mechi tatu na kama 900,000 nadai kwenye kamati. Unamuuliza, sasa wewe mechi tatu umechezeshaje free hujalipwa, umekopwa? Anakuambia acha tu kaka, ukilalamika unafungiwa. Hela hamna. Kwa hiyo tukichezesha hivi baadaye ligi ikiisha kama una deni ndo unafidiwa hela zako zote. Kumbe ukiwauliza, kumbe mnaishi kwa kukopwa. Kumbe hawa kama 300,000 tatu wanakopwa. Hawa kuwaleta waamuzi kutoka Misri si mwamuzi mmoja si chini ya milioni 1. Na hiyo milioni 1 si chini, maana yake unaweza kufika hata milioni 10 hadi 8 7 5 kumleta tu akufanyie kazi. Kumbe milioni 7 5 zinapatikana kwa waamuzi wa nje, waamuzi wetu wa ndani wanakopwa. Hawezi kufanya kazi sawa. Yaani anayekopwa obvious anaweza akavumilia kutimiza professional yake. Na hili waamuzi, waandishi wa habari na wachambuzi huwa tunavishana unafiki kwamba eti mwamuzi ambaye hawezi kufanya uamuzi kwa kukopwa atoke kwenye hiyo kazi. My brother, hata kwenye maisha yetu waamuzi na wachambuzi na watangazaji pia. Kuna wachambuzi huko kwao kwenye ofisi wanakopwa na wanalalamika, basi na wenyewe wafanye kazi as professional. Umeelewa? Lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu, sisi tunaishi kwenye neema, mzigo unatoka kwa wakati. Lakini kuna watu wanalalamika huko, sio? Media nyingine na baadhi ya maeneo mengine, kwenye ofisi nyingine, taasisi nyingine, mfanyakazi wa kawaida asipolipwa tu labda miezi miwili au mmoja analalamika. What if mwamuzi ambaye halipwi kwa mwezi, analipwa kwa posho, anaishi kwa posho maisha yake, hiyo posho yenyewe anakopwa, atafanya kazi kwa maarifa? Ni ngumu sana. Ni huyo mtu mpaka umkute katoka maisha bora. Yaani gesi ikiisha nyumbani ana sehemu ya kupiga kwa anko, baba, kaka, akasapote familia. Umkute mtoto ambaye katoka maisha ya chini, duni. Yaani ndo baba ndo mama kwenye familia. Kwenye kujitafuta tena kwenye ukoo. Kwenye kujitafuta kwake kwenye maisha ndo akajipata kwenye uamuzi. Huyo mwamuzi anataka achezeshe kwa haki ili alipwe hizo nini hizo posho, aendeshe familia yake, alipe kodi, asifukuzwe na mama mwenye nyumba, alipe maji, alipe labda vitu vingine. Unamkopa yule mtu, manake kama unamkopa unajua atafanya nini? Naye atakopa sehemu. Manake akikopa atasumbuliwa na anayemdai. Wewe na ukimuuliza bosi wako huko aliyekukopa ukachezeshe mechi, bwana vipi hela zile za mechi niliochezesha kule vipi? Akakwambia bado sijapata. Manake utataka kukopa sehemu nyingine ukalipe lile deni. Unaendesha shida. Manake akija sasa timu unalipwa 300,000, mimi na milioni 1, naomba magoli mawili au toboi kaka. Kwa kuna namna, sitaki kuamini kama waamuzi wetu hawana akili kabisa kuchezesha mpira, kwamba hawajui kanuni, ila kumbe waamuzi wetu wana njaa. Arajiga huwezi kuniambia ndo alikuwa na akili darasani kwao kuliko waamuzi wote ambao wanafeli kuchezesha uwanjani. Huenda Arajiga alikuwa anaburuzwa na waamuzi wengi tu, kina Kayoko, kina Elsasi, kina wengine wengi. Huenda darasani kwenye pepa uwape pepa sasa waamuzi tufanye pepa kopa test. Huenda Elsasi, Kayoko anamfunika Arajiga kwenye pepa. Lakini sasa njoo kwenye utendaji, Arajiga kajipambanua, kafika anapewa kazi za CAF, ndio maana sasa hivi hayuko kwenye nchi ya Tanzania, yupo kwenye kozi za CAF, analipwa, anaingiza posho. Nyinyi huku waamuzi wenzangu na mimi mnasubiria tena mechi, ligi yenyewe ishaisha hii tena, mnaanza kuchezesha mechi za mtaani. Umeelewa? Ni tofauti Arajiga akitoka CAF na Kibunda, alafu uje ukutanishe na Elsasi ambaye amekopwa hapa, Kayoko ambaye kakopwa, Jones Arukia ambaye kakopwa, Tatu Malongo ambaye kakopwa. Ni shida, yani huwezi ukafanya kitu kwenye level inayofanana. Kwa kumbe shida yetu sio waamuzi. Shida yetu ni uwezeshaji wa waamuzi ili wafanye ile kazi vizuri. Tutapata ligi nzuri na tutapata waamuzi wazuri.
Naam, kaka Farasi, kiuhalisia full time ya dabi ya Kariakoo unampa nani? Upande wa positive result.
Bwana, hii game hadi sasa hivi rafiki yangu ya Simba kafa.
Hapa Simba.
Na hata Simba wenyewe wanajua. Mimi niwe mkweli. Nimemuona shabiki moja, shabiki ambaye nimewahi kumsikia ana sio kumsikia, nimemuona anaipenda kweli Simba. Mashabiki wa Simba, kati ya mashabiki wa Simba wanaoipenda Simba kweli, achana na viongozi. Namzungumzia mwanachama ambaye ni shabiki wa kawaida, ambaye pia ni mwanachama. Anaipenda Simba, macho yangu yamemuona ni Agi Simba.
Agi Simba.
Agi. Yaani bila choyo yoyote yule sister saluti, anaipenda Simba. Yaani mimi mwenyewe kuna muda nikipigaga Simba ananifuata DM ananikosoa. Farasi hapa sio kweli, kuna hiki na hiki na hiki, narudi. Huu kweli anaipenda Simba, anaifuatilia Simba. Achana na wale mashabiki oya oya ambao unawachapa kwenye uhalisia wanyooke, wanakuja umelipwa bahasha, sio umefanya. Agi Simba hana hizo. Anaipenda Simba kweli. Leo Agi Simba tunamuuliza kupitia kipindi cha Sports Headquarter cha EFM.
Vipi mmejiandaa na dabi? Anakuambia hata viongozi wenyewe hawajatuambia. Yaani yule Agi Simba na kuipenda kote Simba hajui kama Simba kesho anacheza. Kaka, hii mechi imekaa pabaya. Kwa hiyo huwezi kutabiria nani unampa. Kwa hali ilivyo. Kwa sababu Simba tayari hata kama akipeleka timu kesho, na naamini atapeleka timu kesho, tayari kashawanyong'onyesha mashabiki wake. Ungemuona shabiki kama Agi Simba anakujibu mimi naenda uwanjani, ungetilia mashaka kwamba huyu tayari message kashatumiwa na viongozi, mechi ipo, ita wenzako njooni. Ilo kimuona hadi Agi Simba na baadhi ya mashabiki wengine wenye nguvu Simba hawana hizo taarifa kaka, maanake hata wao wamesuswa. Wamesuswa mashabiki, viongozi wa Simba wamesusana wao wenyewe, wale wa bodi wamewasusa wale wa viongozi kutoka kwa Mangungu wamesusana. Viongozi wamewasusa wachezaji wao kwenda kuwapa bonus au kuwapa maneno ya faraja, wamekaa kimya kimya. Sasa leo akipigwa 5-7 hawa wiki tutaanza kuambiana wamepokea bahasha wachezaji? Hapana. Hii kinachopandwa kesho kinaenda kuvunwa. Tusubiri tukutane kwa Mkapa kesho.
Mkapa.
Tukutane kwa Mkapa. Either anapewa alama 3 Yanga Afrika za mezani, either anapata alama 3 za kupambania kwa jasho, kwa sababu nakwambia Yanga kapewa milioni 5 bonus. Simba hadi sasa hivi hakuna hata 100 bonus kaka. Yanga ana mtaji tayari wa mashabiki. Yaani hadi sasa hivi tuashumu kwa wale tu mashabiki walioitikia wito, tufanye tu Yanga sasa hivi ana mashabiki 10,000. 10,000 tu. Simba hana hata mmoja. Yanga kashamzidi Simba bonus. Yanga kashamzidi Simba mashabiki uwanjani. Yanga kashamzidi confidence Simba za mechi ya kesho. Nitakuwa mtu ajabu niseme eti Simba kesho anaenda kushinda. Nitakuwa mwenda wazimu wa mwisho. Hii game Simba anakufa shehe. Anakufa mapema. Tunaamini kabisa Simba mwenyewe hahitaji alama 3 sasa hivi hali ilivyo. Na yeye kuna jambo lake analitaka.
Lakini sasa kaka Farasi, inatokea Simba labda hajatia timu. Ni haki kabisa wakati.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.